الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، jana walillahi alhamdu tulisoma masala yanayoambatana na nia, na leo biidhnillahi alkarim tutaanza katika matni maneno ya Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullahu ta'ala, ukurasa wa 16. Almatnu qala ba'da dhalik, amesema Sheikh baada ya hayo, walmaridhu alladhi yatadarraru bisawmi walmusafiru lahuma alfitru wasiyam. Walmaridhu, na mgonjwa, alladhi yatadarraru bisawmi, ambaye anadhurika kwa kufunga, mgonjwa ambaye anadhurika kwa kufunga. Walmusafiru, na msafiri, lahuma, wanayo ruhusa wawili hao, alfitru ya kufungua, wasiyam na kufunga, ruhusa wanayo kufunga au kufungua. Anasema asharhu, thumma dhakara alhaidha wannufasaa wa dhakara alhamila walmurdi'a wa dhakara alajiza an as-sawm. Kisha akamtaja mwanamke mwenye hedhi, kadhalika akamtaja mwanamke mwenye nifasi, akamtaja mjamzito, akamtaja mnyonyeshaji, akamtaja aliyeshindwa kufunga, alajiz. Anasema huna, hapa, bada fi babi ahli al-a'dhari fi siyam. Sheikh ameanza kuwataja watu wenye nyudhuru fi siyam, katika saum, wana nyudhuru ambazo zinawazuilia wasifunge. Akawataja hapa ahlul a'dhari. Awwalu haulai, wa kwanza wa hawa katika ahlul a'dhar, qala, amesema almaridu, mgonjwa, alladhi yatadarraru bisawm, ambaye anadhurika kwa kufunga, mgonjwa ambaye kufunga kwake kuna mdhuru. Almaridu alladhi yatadarraru bisawm, mgonjwa anayedhurika kwa saum. Fahuna almarad nabaha الشيخ ابن سعدي رحمه الله أنه ليس كل مرض مبيحا للفطر. Hapa anataja marad, akatoa uzindushi Sheikh Saadi rahimahullah annahu laysa kullu maradhin, ya kwamba si kila ugonjwa mubihan lilfitri unahalalisha mtu kufungua, si kila maradhi. Wa innama qayyadahu bimadha, ameyadhibiti maradhi hayo kwa kipi? Billadhi yatadarraru bisawm, maradhi hayo ameyadhibiti kwamba ni yale ambayo mtu kwa maradhi hayo akifunga anadhurika. Yani indaka maradun khafifun sudaun au maradun la yadurru ma'aka as-sawm, Anakusudia indaka maradhun khafif, wewe mathalan una ugonjwa lakini mwepesi, sudaun, una maumivu ya kichwa, au maradhun, au na maradhi mengine, la yadurru ma'aka sawm, maradhi hayo hayadhuru saum, wewe wala hudhuriki kwa maradhi hayo kwa saumu yako. Fahuna laysa laka rukhsatun fi an tuftir, hapa sasa tunakwambia huna ruhusa ya kufungua. Anasema huku akiwa anasherehesha fakra hii Dr. Saad bin Said al-Hajari anasema lilmaridhi ma'a siyami thalathu halat, mgonjwa mbele ya saumu ana hali tatu. Mgonjwa katika saumu ana hali tatu. Hali ya kwanza, idha kana almaradu, yakiwa yale maradhi la yadurru bisaim, hayamdhuru mfungaji, wala yuakhiru albur'a, wala maradhi hayo hayacheleweshi ponyo, wala yazidu fi almarad, wala hayamzidishi maradhi. Fayajibu ala almarid as-sawm, ni wajibu kwa huyu mgonjwa afunge, yakiwa maradhi hayamdhuru mfungaji, wala akifunga maradhi yale hayatomcheleweshea kupona, na kufunga kwake hakumzidishii ugonjwa. Fayajibu ala almaridhi as-sawm, ni wajibu kwa mgonjwa huyu afunge, liadami al-udhri al-mubih, kwa kukosekana udhuru utakaomhalalishia yeye kula. Wadhalika kasudai alkhafifi wa nahwi, kama vile kuumwa kidogo na kichwa na mfano wa maradhi kama hayo. Tunakwambia funga. As-sudau alkhafif, kuumwa na kichwa kwepesi, amekutoa kuumwa na kichwa kugumu au kukubwa, kwamba kichwa kinakugonga kwa maana kwamba mpaka unalia, unatoa machozi au unasikia kizunguzungu na mfano vitu kama hivyo, lakini kinagonga kiasi fulani, tunakwambia hayo sio maradhi ambayo yanabihisha wewe kufuturu au kula. Hali ya pili ya mgonjwa, idha kana almaradu yadurru bisaim, yakiwa maradhi yanamdhuru mfungaji, au yuakhiru albur'a, au yanachelewesha kupona, au yazidu almarad, au yanazidisha ugonjwa, wajaba alfitr, hapa kufungua ni wajib. Liqaulihi ta'ala, wa ushahidi wa maneno yake Allah aliposema katika suratul Baqara 184, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, basi yoyote miongoni mwenu ambaye atakuwa ni mgonjwa au akiwa safarini, basi ni hesabu ya deni ambazo anatakiwa aje azilipe katika masiku yajayo. Hali ya tatu ya mgonjwa, an yashuqa alayhi siyam, ni saumu kwake yeye kuwa nzito, inamletea mashaka. Walakinahu, lakini saumu hiyo la yadhuruhu, wala haimdhuru, inampa tu mashaka, lakini madhara la yadhuruhu, haimdhuru. Falafdalu as-sawm, hapa kilichokuwa bora zaidi kwake yeye afunge, liannahu asra fi ibrai dhimma, kwa sababu saumu kwake yeye inakuwa inaondosha dhimma kwa haraka, wa aisaru alayhi, na kwake yeye inakuwa ni wepesi kufunga kuliko kuja kulipa. Waliannahu yuaddihi fi zamanihi alfadil, na kwa sababu tunamwambia ukifunga unaitekeleza saumu katika muda wake uliokuwa bora.
Muda wa saumu uliokuwa bora ni wewe kufunga katika mwezi wako. Tumeelewana hapo? Hizo ni hali tatu ambazo amezitaja Dr. Saad bin Said Al-Hajari. Tunaendelea katika sharhi yetu. Anasema wa inma qayyadahu bimadha billadhi yatadarraru bis-sawm, yani indaka maradun khafifun suda au marad la yadurru ma'aka as-sawm, au na maradhi ambayo hayadhuru saumu yako, fahuna laysa laka rukhsa, hapa tunakwambia huna ruhusa fi an tuftir, ya kufungua. Lidhalika qala al-ulama, na ndio maana wakasema wanawazuoni, idha kana as-sawmu yuaddi ila dararin ala an-nafs, itakapokuwa saumu kwa mgonjwa yuaddi ila dararin ala an-nafs, inapelekea kupatikana madhara kwa nafsi ya mfungaji, au ziyadatin fil illa, au inaongeza maugonjwa, au taakhur shifa, au kuchelewa kupona, au idha kana fihi dararun ala an-nafs, au ikiwa ndani yake kuna madhara kwa nafsi, au tazidu al-illa, au saumu hiyo ikawa inazidisha ugonjwa, illa kwa maana ya marad. Fahadha qala huna yahrumu siyamu alayhi, kwa sura hii amesema hapa yahrumu siyamu alayhi, kufunga kwake yeye inakuwa ni haramu, li'annahu la darara wala madha wala dirar, kwa sababu ya ile hadith la darara wala dirar, hakuna kudhuriana wala hakuna kujidhuru katika Uislamu. Usisababishe madhara kwa mwenzako wala mwenyewe usijidhuru. Kwa hiyo ikiwa saumu itakudhuru, basi haifai kufunga kwa mazingira hayo, kwa sababu la darara wala dirar, hakuna kujidhuru wala kusababisha madhara. La yajuzu lilmuslim an yadurra nafsahu, si halali wala haifai kwa muislamu kuidhuru nafsi yake. Haya ametukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili juu ya kwamba Allah akatukataza tusijidhuru, nani ana dalili hiyo kwenye Qur'an? Naam, Aba Luqman, wala tulqu biaydikum ila tahluka, wala msijiangamize kwa mikono yenu. Kadhalika wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziangamize nafsi zenu kwa sababu Allah kwenu nyinyi ni mwingi wa huruma, anakuhurumieni. Naam. Katika hadith, nani anakumbuka hadith? Hadith Abu Ngaira, tupe hadith. Huna muflis, wewe ni muflis, umefilisika. Amekuja sahaba anaitwa Uthman ibn Abi al-As kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ij'alni imama qaumi, ewe Mtume wa Allah, niruhusu mimi niwe ni imamu wa watu wa kwetu huko, nipe ruhusa. Akamwambia idhhab fa anta imamuhum, nenda uwe imamu wao, waqtadi bi ad'afihim, chunga hali za wanyonge wao. Kwa nini amesema haya? Kwa sababu muraatu al-ad'af la yadhurru al-qawi, kuchunga hali ya wanyonge hii haiwadhuru wenye nguvu. Kuchunga hali ya wenye nguvu huenda ukawadhuru wanyonge. Kwa hiyo hapa sharia inatuambia hakuna madhara, hakuna kudhuriana. Anasema hafidhahullah, amma in kana la yadhurruhu as-sawmu, ama saumu ikiwa haimdhuru, fahuna yajibu alayhi madha, kwa mazingira haya ni lipi ambalo litakuwa ni wajibu kwake yeye? Yajibu alayhi siyam, kwa mazingira haya ni wajibu kwake yeye kufunga. Wa dalilu dhalik qawluhu ta'ala, na dalili juu ya hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman kana minkum marida aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, na yoyote miongoni mwenu, waman kana marida, na yoyote ambaye atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, au akawa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, basi ni hesabu za Ni deni, hesabu ya deni ya saum ambazo atakiwa hajazifunge katika masiku yajayo. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni uzito. Kuna taklifu. Na ndio maana alipomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba amefunga safarini na saumu kwake ikawa na mashaka, akawa ameanguka chini, masahaba wamemwekea mithili ya kivuli, wamemtengenezea kivuli, kad dhullila alayhi. Akauliza ana nini huyu? Akasema, akaambiwa amefunga. Kwa mazingira yale akasema laisa min albir asiyam fi safar, si katika wema kufunga safarini. Kwa mazingira haya si wema kufunga safarini. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia nini? Wepesi, wala hatutakii nini? Uzito. Na ndio maana kwamba kusali kwa kusimama ni nguzo. Alqiyam ruknun min arkani salah, kusimama ni nguzo katika nguzo za sala, lakini inaweza ikaanguka nguzo hii kwa sababu ya msaliji hawezi kusimama. Kama hawezi kusimama hatumlazimishi kwamba lazima usimame hivyo hivyo, tahammali hivyo hivyo. Tunamwambia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sali kwa kusimama, huwezi sali kwa kukaa, huwezi fa'ala jamb, kwa kulala. Yote haya ni nini? Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Katika kanuni za usul, almashaqqatu tajlibu at-taysir, panapopatikana mashaka basi wepesi unapatikana katika sheria yetu. Kuna uzito wa jambo fulani, kuna njia nyingine umefunguliwa pale ya wepesi. Tayib, anasema idhan allaqa alfitra bilmaradi fi qadiyati madha? Idhan hivyo allaqa alfitra bilmarad, ameyafungamanisha au amefungamanisha kula bilmarad kwa ugonjwa, kwamba anayekula mgonjwa ameruhusiwa. Fi qadiyati madha, katika kesi ipi? Wujudu almashaqqa, katika qadhiya ya kupatikana mashaqqa wal usr, na uzito. Ama almaradu alyasir, ama maradhi mepesi, fala yahillu as-sawm, haya halalishi. Fala yuhillu as-sawma, hayaondoi saum. Wa in kana as-sawmu yuakhiru ash-shifa, na ikitokea funga inachelewesha ponyo, au yazidu fil illa, au saumu hiyo inazidisha maradhi, qalu, wamesema ulama, innahu yukrahu huna as-sawm, kwa mazingira haya kufunga ni makruh, makruh. Naam. Idhan hivyo binisbati lilmarid, kwa nisba ya kumtazama mgonjwa, ahyanan yakunu saumu muharraman, baadhi ya wakati saumu kwake yeye inakuwa ni haramu, idha kana fihi darar, itakapokuwa inamsababishia madhara. Wa ahyanan, na wakati mwingine, yakunu saumu makruhan, saumu inakuwa ni makruh idha kana fihi taakhur lishifa, ikiwa katika saumu hiyo kuna kuchelewesha ponyo, au ziyadati lililla, au kuzidisha maradhi. Wa ahyanan, na wakati mwingine, yakunu saumu wajiba, saumu huwa ni wajib, idha kana la yatadarrar, akiwa mfungaji hadhuriki, wala alaqata lisawmi bilmarad, wala hakuna mafungamano ya saumu na ugonjwa huo. Qala, amesema rahimahullah, walmusafiru lahuma alfitru wassiyam, na msafiri tumemtaja nani mwanzo? Mgonjwa. Kwa hiyo lahuma inarudi kwa msafiri na mgonjwa, dhamiri kwenye lahuma inarejea kwa almarid walmusafir. Walmusafir, na msafiri, yani mgonjwa na msafiri, lahuma Wanayo ruhusa wawili hao, alfitru wa siyam, ruhusa ya kufungua na kufunga kwa yale ambayo tumeyataja. Wakati gani mgonjwa anatakiwa afunge, wakati gani ni haram, wakati gani ni makruh, tumeyaona hapa. Tumeelewana? Tayeb. Na msafiri naye, kabla ya kuingia kwenye sharh, Sheikh Saad bin Said anasema msafiri pia naye ana hali tatu. Msafiri kuruhusika kufungua au msafiri kwenye saumu ana hali tatu. Hali ya kwanza, an yashukka alayhi saumu mashaqqatan muhtamila bihaythu yastati'u mashaqqatan muhtamala bihaythu yastati'u tahammulaha, ni pale saumu itakapokuwa kwake yeye ina mashaka, lakini mashaka ambayo upo uwezekano wa kustahamili. Kweli saumu akifunga msafiri huyu atafunga, lakini ina mashaka, lakini mashaka hayo uwezo wa kustahamili anao au hana? Uwezo wa kustahamili anao. Fasaumu makruhun, kwa mazingira haya kufunga kwake kutakuwa ni makruh. Tupo hapo, uwezo wa kufunga anao, anapata mashaka, lakini mashaka yale uwezo wa kutahamali au wa kustahamili anao, saumu yake ni makruh. Wadalilu, na dalili juu ya hili ni hadithi aliyopokea Imam Bukhari nambari 1946 na Muslim nambari 1115 kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama raa zihama, aliona kikundi cha watu, wa rajulan qad dhullila alayhi, na bwana mmoja ametengenezewa kivuli, watu wamemzunguka wamemzingira. Fasala, akauliza kulikoni, pana nini pale au ana nini yule? Faqalu, wakasema masahaba kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, saim, kuna bwana mmoja amefunga, amezidiwa pale, wamemtengenezea kivuli, wanamshangaa. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, laysa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini kwa mazingira haya. Kwa hiyo akiwa anapata mashaka, lakini mashaka yale anaweza kutahamali nayo, basi saumu ni makruh kwa ushahidi wa hili. Hali ya pili ya msafir, an yashuka alayhi saumu mashaqqatan ghaira muhtamala, ni mfungaji apate mashaka, mfungaji safarini apate mashaka, mashaka ambayo ghair muhtamala, hayastahamiliki, ay mashaqqatan shadida, mashaka makubwa kabisa. Fayahrumu as-sawmu wa yajibu al-fitru, kwa mazingira haya kufunga ni haramu haramu, na kufungua ni wajibu. Wadalilu, na dalili juu ya hili ni hadithi aliyopokea Imamu Muslim nambari 1114, hadithi ya sahaba Jabir, katika kipindi cha ule mwaka wanaoita wanawazuoni amul fathi, amu al-fathi, mwaka wa ukombozi au mwaka wa ufunguzi wa Makka, kufunguliwa kuwa ni mji rasmi wa Kiislamu. Ulikuwa mwaka wa ngapi? Amul fath ilikuwa mwaka wa ngapi? Fathu Makka. ايش? Mwaka wa 8. Naam, mwaka wa 8 Hijiria. Wakiwa safarini, sama wa sama an-nasu, Alifunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu walikuwa wamefunga. Thumma daa biqadhin min ma, kisha akaagizia chombo cha maji, leteni maji safarini. Akaletewa chombo cha maji. Farafa'ahu, akakiinua juu watu wote wakione. Hata nadhara an-nasu ilayhi, mpaka watu wote wakakiangalia kwamba kile ni chombo kina maji. Thumma shariba, kisha akanywa. Faqila lahu ba'da dhalik, na amefanya haya anawaonyesha watu kwamba sisi tumetoka kule sote tumefunga mpaka mimi rasuli wenu, lakini mnaniona hapa nafanya nini? Nafungua. Kwa hiyo fungueni, ndio maana yake. Wakatembea. Baada ya hilo akaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ba'dha an-nasi qad sama, hakika baadhi ya watu bado wamefunga ya Rasulullah. Faqal, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ulaika al-usaa, ulaika al-usaa, hao ndio waasi, hao ndio waasi wanaoasi amri ya Rasul alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa ilikuwa katika mazingira haya ni wajibu, katika mazingira haya ilikuwa ni wajibu, sababu ni safar ndefu na mashaka yake ghairu muhtamala, hayastahamiliki. Kwa mazingira haya fungua, kufungua ni wajibu. Hali ya tatu ya almusafir mbele ya saum, alla yashuka alayhi saum, kwamba saumu haimpi mashaka. Falafdal lahu an yasum, kwa mazingira haya bora zaidi kwake yeye afunge. Liumurin arbaa, kwa sababu ya mambo makuu manne. La kwanza, lianna dhalik fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam, sababu ya kwanza au jambo la kwanza katika manne, kwa sababu hilo la yeye kufunga akiwa safarini, saumu ambayo haimpi mashaka, akifanya hivyo amefanya lile ambalo amelifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Darda aliyopokea Imam Bukhari nambari 1945 na Imam Muslim nambari 1122. Anasema Abu Darda radhiyallahu anhu, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallama fi yawmin shadidi al-harri wama fina sa'imun illa rasul Allah wa ibn Rawaha, muttafaqun alayh. Tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi yawmin shadidi al-har, katika siku ambayo ilikuwa na joto kali safarini. Wama fina saimun, na katika sisi hakuna aliyefunga illa rasul Allah, isipokuwa mtume wa Allah, wa ibn Rawaha, na sahaba wake Ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha. Kwa hiyo tunaichukulia hii hadithi kwamba mtume alifunga alayhi salatu wassalam, haikuwa saumu ya makruhu wala saumu ya haramu. Kwa nini? Ni saumu ambayo alikuwa akifunga wala haikumpa mashaka. Kwa hiyo wewe kadhalika ukiwa katika safari ambayo haina mashaka na wewe, basi bora kwako wewe ufunge kwa mambo makuu manne. La kwanza ni hili kwamba ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Jambo la pili, li'annahu asra fi ibra'i dhimma, kwa sababu jambo hili linakufanya wewe uilipe utoke katika dhima ya saumu kwa haraka kabisa. Inakutoa kwa haraka, kukutoa kwenye dhima ya saumu. La pili au la tatu, Li'annahu aisaru ala almukallaf, na kwa sababu hili ni jepesi kwa aliyekalifishwa na sharia. Hakuna uzito kwako wewe, na wewe ni mukallaf, na hili kwako ni jepesi, fanya hivyo. La nne, li'annahu yuaddihi fi zamanihi alfadil, ni kwa sababu yeye anakuwa hapa anaitekeleza ibada hii ya saum kipindi chake kilichokuwa bora zaidi. Wal adau afdalu min alqada, na kutekeleza ibada katika wakati wake jambo hilo ni bora zaidi kuliko kukidhi. Kuitekeleza ibada katika kipindi chake ni bora zaidi kuliko kukidhi. Turudi katika sharhi. Anasema asharh binisbati lilmusafir, kumuhusu msafiri. Awalan min shuruti rukhsa lilmusafir, ya kwanza kabisa katika sharti za kuruhusika msafiri fil iftari, kula, alla yatahayyala ala siyam, asifanye hila katika saumu, asifanye ujanja katika saumu. Vipi? Yusafiru faqat annahu yuftir. Wako watu wanafanya hila, yeye anaingia safarini kwenye mwezi wote huu wa Ramadhani ili aruhusike kula. Kwa hiyo katika shuruti zake kwa msafiri hatakiwi afanye hila katika saumu akawa anasafiri ili aruhusike kula. Karudi kutoka Mbeya, siku ya pili kavumbua safari nyingine, wapi? Nachungwea, ndo angalia shamba langu. Katoka kule kaingia mjini, siku ya tatu kasafiri, wapi? Na kwenda Sambani Lushoto. Kuna nini? Na kwenda kuangalia mabustani yangu. Laisa lahu haja fi safari asla, wala ana haja ya safari, haja ile safari hana aslan. Wa inma yusafiru liajli amadha, lakin anasafiri ili iwe nini? Ay yuftira, ili afturu ale. Fahadha la takunu rukhsatu fi haqqihi mawjudatan, mtu kama huyu ruhusa katika haki yake haipatikani. Lianna hadha min babi tahayyuli ala alibadat, kwa sababu hili huingia katika mlango wa kuleta hila katika ibada, na hila katika ibada jambo hili halifai. Na wakasema ulama, kila ambaye atafanya hila ahalalishe aliloliharamisha Allah au aharamishe alilolihalalisha Allah, anakuwa ni katika wafuasi wa Mayahudi katika hilo. Kullu man tahayyala hilatan liyuhilla ma harrama Allah au liyuharrima ma ahallahu Allah fahuwa min atba'i al-yahud. Na hii ni hila ambayo mtu anaifanya. Ziko hila, sababu hila wa ahlul ilm wanazigawa katika sehemu kuu mbili. Kuna hilatun mahmudatun na kuna hilatun madhmuma. Kuna hila inayohimidiwa inakubalika kisheria, na kuna hila ambayo ni madhmuma, inazungumzwa vibaya kisheria. Hila madhmuma ni hila ya kila ambaye atafanya hila ahalalishe aliloliharamisha Allah au aharamishe alilolihalalisha Allah. Mfano, Mayahudi Allah tabaraka wa taala amewaharamishia kuvua siku gani? Jumamosi. Na hii siku ambayo kwao ni haramu kuvua, Allah tabaraka wa taala ameipa mtihani mkubwa, sababu ndio siku pekee ambayo samaki wanakuwa wengi mpaka wanaruka, wanaonekana kwa juu. Tarfa ruusaha, samaki wanainua vichwa vyao, na ndio siku haramu kuvua. Yaani ukienda pale baharini unamwona chewa huyo katoa mdomo, sijui samaki gani kasi ametoa mdomo, ameinua kichwa chake. Chewa kadhalika na wengineo, mkundaji. Sasa wao Wakafanya hila, wakaenda ile siku ya Jumamosi wakatengeneza mifereji kutoka kwenye bahari, wakachimba mashimo, kwa samaki wakawa wanatumbukia kwenye mashimo yao. Alafu Jumapili wanakwenda, tunakwenda kuvua jamani, haya haya, nenda tukavue. Ahlul ilmi wakawaambia hii mnayofanya ni haramu, Allah akakataza msivue siku ya Jumamosi. Wakasema hapana bwana, leo juma ngapi? Leo Jumapili. Tumevua Jumapili sisi. Wakawaambia hapana, ile siku mliyofanya ndiyo siku mliyovua. Kwa achaneni na hali hii, hii ni hila. Wakagoma. Ahlul ilmi wakaendelea kuwa nasihi. Watu wengine wakawafuata ahlul ilmi, wakawaambia kwa nini mnapata tabu? Lima ta'ibuna qauma Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, kwa nini mtaabike kuwapa watu mawaidha ambao hawakusikieni? Hawa watu kwa wanaoyafanya kile itakavyokuwa, Allah atawaangamiza tu au atawaadhibu, ataneni nao. Wakasema ahlul ilmi kuambia hawa, ma'dhiratan ila rabbikum, tunafanya haya, tunaona sihi sisi katika uovu huu, tutoe udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda hawa wakamcha Mola wao. Sisi hatukunyamaza kimya kwenye munkari huu, tunasema kusema kwetu ni maadhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifika siku ya kiyama tutamwambia Rabb, tuliwaambia sisi, nahainahum falam yantahu, tuliwakataza hawakukoma. Siku katika siku ahlul ilm wakasema haiwezekani tukaishi nao sehemu moja hawa watu, kwa sababu idha jaa adhabu llahi, ikija adhabu ya Allah inatukumba sote, na hii ndiyo sunna yake Allah kama ilivyokuja katika sura Al-Anfal, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Allah inapokuja haiwabagui wale waliotenda makosa peke yao waliodhulumu, bali inawakumba waliokuwemo na wasiokuwemo. Siku ya kiyama huko kila mmoja atafufuliwa na nia yake. Kwa hiyo wakasema ulama, hatuwezi kuishi nao hawa, wakatengeneza ukuta unaowatenganisha. Ikawa hawa wana mlango wao wanatokea, wale wana mlango wao wanatokea, hali ikawa inakwenda hivyo mpaka siku katika masiku wakatoka mu'minun, hawakutoka makufari hawa maasi. Ulama wakasema katika hili kuna shani hapa, kuna shani, kuna jambo. Wakachungulia kwenye ukuta, wakawaona wote wanakuwa ni ngedere, wamegeuka kuwa ni manyani. Fa idhahum jamia qirada, wote wamekuwa ni manyani. Wakawa wanawaambia, nyinyi tumekukatazeni nyinyi, wanatikisa vichwa. Nani anasema? Asili. Tuliwaambieni nyinyi, wanatikisa kichwa. Sasa hii ni hila ambayo ni hila madhmuma. Wamefanya hila kuhalalisha au kuharamisha. Hila hii waliofanya Mayahudi, wamefanya hila kuhalalisha aliloharamisha Allah au kuharamisha ambalo Allah amelihalalisha.
Wenyewe wamehalalisha Allah haramisha Allah.
Wamehalalisha haram, ahsan, wamehalalisha haram. Kwa hiyo hii ni hila madhmuma. Mfano wa hila mahmuda, tumetaja kwamba hila ziko mbili, kuna hila mahmuda na kuna hila madhmuma. Mfano wa hila inayokubalika, nimeingia msikitini baada ya kuchukua udhu, nikasali rakaa mbili. Nia yangu rakaa mbili hizi ni tahiyatul masjid, na rakaa mbili hizi hizi ni sunnatul wudu. Two in, two in, two in, in naam, two in naam, wanasema two in one, kwamba hii ni sala moja Lakini nimepiga jiwe moja ndege wawili, tahiyatul masjid, wakati huo huo sunnata alwudu, inakubalika, hila mahmuda wanasema ahlul ilm. Naam, anasema hafidhahullah, lianna hadha min babi tahayyul ala alibadat, hili huingia katika mlango wa kufanya hila katika ibada. Wa ahlul ilmi qala ba'dhum, na wanawazuoni baadhi yao wamesema al-afdalu binisbati lilmusafir siyam, ambalo ni bora zaidi kwa msafiri ni kufunga. Waqala ba'dhum al-afdal al-fitr mutlaqa, na wakasema baadhi yao bora zaidi kwa msafiri ni kufungua moja kwa moja. Miongoni mwa hao al-Imam Ibn Baz katika fatawa zake rahimahullah ameulizwa swali kwamba ni ipi hukumu ya msafiri wa kileo, hasa ukizingatia safari zetu za kileo ni nzuri, kuna magari tofauti na safari za zamani, wanatumia punda, farasi, ngamia, nyumbu, lakini leo kuna magari, kuna ndege. Je, huyu pia anahalalika kufungua? Akasema maneno mithili ya haya kwamba naam, safari ni safari, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya kaidi ya safari fulani safari fulani. Kwa hiyo hata ukipanda ndege ruhusa kufungua, hata kama huna mashaka ruhusa kufungua. Kwa hiyo anasema baadhi ya wanawazuoni wamesema kwa msafiri bora zaidi kwake yeye kufunga, na wakasema baadhi ya wanawazuoni kwa msafiri bora zaidi kwake yeye kwa ujumla wake kufungua, pasina kuangalia safari hipi safari hipi safari hipi, kila inayoitwa safari. Wasahihu fi dhalik, na sahihi katika yote hayo, annahu warada an nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu sama fi safari wa aftar, kwamba yeye ziko safari alifungua, ziko safari alifunga. Wa warada an sahabatihi, na imekuja kutoka kwa masahaba wake annahum ba'dahum sama, kwamba wao baadhi yao walifunga, wa ba'dahum aftar, na baadhi yao walikula, kama qala Anas, kama alivyosema Anas ibn Malik radiyallahu anhu, safarna ma'a rasulillah, tulisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan. Falam yaib as-sa'im 'ala al-muftir, aliyefunga hakumtia dosari wala kumzogoma aliyekula, wala al-muftir, wala aliyekula ala saimi hakumtia dosari wala kumzogoma aliyefunga. Faidhan al-afdaliyya fi safar, hivyo ubora zaidi safarini, taudu ila hali almusafir, unarudi kwa hali ya msafiri mwenyewe, min haythu almashaqqa, kutokamana na mashaka anayopata. Wasiyamu aula min babi ibrai dhimma, lakini kufunga kwa msafiri ni bora zaidi min babi ibrai dhimma, ni katika mlango wa kujitakasa na dhimma. Wa min babi wujudi almashaqqa ala kathiri min annas, na katika ule mlango wa watu wengi kupata uzito na mashaka fil qada'i, katika kulipa deni. Falqada'u ashaqqu min madha, kulipa hilo lina mashaka zaidi kuliko nini? Min as-siyam, kuliko kufunga. Min as-siyam ma'a an-nas, kulipa kugumu zaidi kuliko kufunga na watu katika mwezi. Kathiru min an-nas yas'ubu alayhi al-qada'u, wengi katika watu wanapata uzito kulipa, akthar min su'ubati siyamihi ma'a an-nas, kuliko uzito anaopata katika kufunga kwake pamoja na watu fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Wayadullu ala anna al-afdaliyya ta'udu ila hali al-musafir, na dalili ambayo kwamba hujenga hoja juu ya kwamba ubora zaidi unarejea kwa hali ya msafiri mwenyewe, ma jaa fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri, ni yale yaliyokuja katika hadithi ya Abu Sa'id radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala anhu qal, amesema wakanu, na walikuwa, yarauna, wanaonelea, annahu man wajada quwwa, ya kwamba yeyote ambaye atajihisi ana nguvu safarini, fasama, akafunga, fahasan, hilo ni zuri. Waman wajada dha'fa, na ambaye anajiona ana hali ya unyonge na udhaifu safarini, faaftara, akala, fahasan, ni jambo jema. Wa hadha rawahu Tirmidhi, na hiyo imepokea Imam Tirmidhi kwamba masahaba walikuwa wakionelea yule ambaye ana nguvu safarini akafunga ni bora kwake.
Na yule ambaye ana unyonge, ana udhaifu, akala ni bora kwake. Kwa hiyo inarejea kwa hali ya msafiri mwenyewe. Upo hapo? Tayeb. Idhan ja'ala al-illata fi madha, hivyo illa ameijalia katika nini? Fi wujudi al-mashaqqa, illa ipo katika kupatikana kwa uzito na mashaka. Fa in kana fi safari mashaqqa, kama safari itakuwa na mazito, naqulu lahu, tutamwambia mtu huyo, al-afdalu fi haqqika, lililokuwa bora zaidi katika haki yako wewe, al-iftar, ule. Wa in lam takun al-mashaqqa, na kama hakuna mashaqqa, al-afdalu fi haqqika madha, lililokuwa bora zaidi kwako wewe ni nini? As-siyam, ni kufunga. Wa amma qawluhu alayhi salatu wassalam, amma kauli yake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laysa min albirri siyamu fi safar, si katika wema kufunga safarini. Kaifa aljamu bainahu wa baina ma warada anhu alayhi salatu wassalam, tutajumuishaje kauli hii na yale mapokezi yaliyopokelewa kutoka kwake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu sama fi safar, kwamba yeye mwenyewe pia alifunga safarini. Huku anatuambia kwamba si vyema kufunga safarini, huku anaonekana yeye amefunga safarini. Tunaoanisha vipi baina ya hadithi mbili hizi? Kama qala sahabi, kama alivyosema sahaba, walam yakun saiman, na wala hakuna aliyefunga, illa nabiy sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول، نبونا Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laysa min albirri siyamu fi safar, si wema kufunga safarini. Hadha lafdhun am, hili ni neno ambalo limeenea. Safari yoyote, mtu yoyote, haijabagua kwamba isipokuwa huyu, isipokuwa huyu. Kwa hiyo tutazioanisha vipi hadithi mbili hizi ambazo kwa sura ya nje zinapigana? Anasema Al-Sheikh Al-Dhafiri hafidhahullah, hadha al-umum mukhassasun, kuenea huku kwa hii hadithi, laisa min albirri siyamu fi safar, kuenea kwa hii hadithi kumemwenea kila mtu. Kuenea huku mukhassasun, kumefanyiwa takhsis, wako watu wamevuliwa kwenye hukumu hiyo. Fi man qila fihi hadha alhadith, mukhassasun fi man qila fihi hadha alhadith, takhsis yenyewe ni kwa yule aliyepelekea akaambiwa maneno haya. Tutamwangalia hali yake ilikuwa vipi mpaka Mtume akasema si vyema kufunga safarini. Kwa hiyo takhsisi ya hii umum tutaitoa kwa yule aliyeambiwa hayo maneno. Wa huwa anna rajula, na hivyo ni kwamba yule mtu kana qad shaqqa alayhi siyamu jidda, saumu kwake yeye ilikuwa ni nzito mno. Wa ghushiya alayhi, bali alizimia, mpaka alizimia. Ghushiya alayhi min shiddati siyam, kwa ukali wa ile saumu. Wa huwa musafir, ilhali ni msafiri. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi haqqihi, ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa haki ya mtu yule, laisa min albirri siyamu fi safar, si vyema kufunga safarini. Kwa hiyo hadithi hii haimwingii kila mtu, itamwingia kila aliyekuwa na hali mithili ya hali ya mtu yule aliyeambiwa maneno yale na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan, hivyo man kana indahu mashaqqa, yeyote ambaye kwamba atakuwa na mashaka na madhila na mazito, fasama, akafunga, fahadha laysa min madha, hili sio katika min albirri, sio katika wema. Wa hadhihi alqissa, na kisa hiki, waradat fi hadithi Jabir, kimekuja katika hadithi ya Jabir bin Abdullah fi sahihain, katika sahihi mbili Bukhari na Muslim. Bihadhihi tajtami'u alahadithu kulluha, kwa hili ndizo zinazojumuika hadithi zote. Tumezijumuisha hadithi hizi, kufunga kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataza kufunga, kwamba inarejea kwa hali ya msafiri mwenyewe. Mwenye mashaka tunamwambia ile hadithi laisa min albirri siyamu fi safar. Ambaye hana mashaka tunamwambia alifunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha. Tumeelewana? Tayib.
Tushilini hapo kuja kuendelea kesho insha Allah taala katika matni. Qala lahum alfitr wasiyam qala walhaid walnufasa walhamdulillahi rabbil alamin. Ambaye ana maswali katika haya tuliyosoma